Sawa. Tulisare kipindi kile we. Si ubingwa sasa hivi hatutaki tena. Ubingwa tumeshajua ubingwa hatupo. Kwa hiyo ubingwa wenzangu hatupo. Ila tarehe 8 ndio tutamalizana sina.
Mnachokitaka nyinyi ni kumfunga Simba tu.
Yaani sisi tunachotaka ni kumfunga Simba tu tarehe 8. Na naomba Mungu sasa tukutane tena kwenye FA tuone machungwa. Ila kusema kweli pressure, yani Yanga anatupa pressure, yani Yanga itakuja kutuona pressure. Ndugu yangu itakuja kutuona pressure. Tunaacha kazi zetu kila siku tunakuja huku wanatupa matokeo ambayo tukishinda tumeshinda kwa mashaka goli 1-1. Tukija tumefungwa, tumesare. Kwa Yanga inatupa kama viongozi wanasikia, wanatupa pressure. Kwanza viongozi wenyewe ukiangalia kununua tiketi na wako ovyo, kila kitu wako ovyo, yani viongozi wako ovyo ovyo. Mimi naambia sisi tunaomba tunachoomba Mungu tu, kwanza tarehe 8 tu tupate furaha. Hata wachezaji watu wanakuambia jamani, nyie tarehe 8 tupeni furaha tu. Au baada hapo tujipange msimu ujao, ila kwa ubingwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia timu ukiangalia msimamo ulipo, kuna Simba, Yanga, Azam, na ukiangalia timu zote zinatoka Miami, na ukiangalia tunapata sisi chini yetu ni matawi yote ya Simba. Ukiangalia Azam tawi la Simba, ukiangalia je tawi la Simba. Wewe unafikiri kuna ubingwa hapo ndugu yangu? Hapo ubingwa.
Nini kifanyike sasa kuhakikisha hata msimu ujao sasa mweze na nyinyi kutamba kuchukua ubingwa?
Cha kufanyika mimi na washauri viongozi kitu kimoja. Kwanza mambo ya kutimua timua makocha waache. Hii mambo ya kutimua timua makocha ndio imetuharibia kabisa. Yule kocha alioanza naye yule mzungu yule alianza kushinda goli 1-1, goli 1-1, mechi ya mwisho anashinda goli 3 wakamtimua. Akaja wa pili, ameenda 1-1, mechi ya kwanza alibahatisha akafunga goli 5 wakamtimua. Amekuja Mwambusi, tukajua labda Mwambusi anamalizia mechi iliyobaki, lakini washangaa Mwambusi hayupo, wao wanamweka kocha mzungu, hayo wasaidizi wake wote, hapo ndo mara ya kwanza, hapo unacheza tena timu kubwa. Hatujui wanasema Mwambusi labda ana matatizo, kama ana matatizo sawa, lakini kama ana matatizo hatujui. Hayo angalia, kila siku unabadilisha makocha hizo. Kama kocha wewe umeamua kumpa muda, sio leo kafungwa mechi ijayo Tanzania, mechi ya Tanzania Prison ikafungwa, mechi ya Simba tumeshinda, unamtimua. Hatutaki tena. Yaani mambo asijaribu tena. Wamwache ukome, umeamua kumpa kocha, ampe timu, amalize msimu, ajue atengeneze, tuje kumhukumu msimu ujao. Lakini mambo ya kutimua timua makocha, viongozi waache. Wao wako ofisini kula anapigwa na sisi ndio tunaoumia. Sasa waache mambo ya ajabu kukaa ofisini muda wote wasihangaikie timu. Tuangalie wenzetu Simba jana. Wanajua kabisa jambo lao. Viongozi wote ofisi wameacha, hamna mtu, hadi secretary wote wamehamia wapi Mwanza kule. Lakini ukiangalia hapo uwanjani utamkuta engineer, utamkuta Senzo, lakini viongozi wengine wote hatuoni. Hata tunavyotoka, mimi tangia nimekuja uwanjani sijatoka hivi nikakutana na Msola. Hata gari la Msola kinaimba namba zake mimi sijui. Mimi najua gari la engineer ni Range tu, lakini gari linalotembelea Msola silijui. Wewe niambie, tuna viongozi sisi?